Mshale wa Matumaini sura ya tatu. Mshale wa Matumaini sura ya tatu. Gera ilikuwa umbali wa kilomita 200 kutoka eneo tulilokuwa. Hatukujua kama tungefika siku gani, lakini tulijikaza. Mara kwa mara tulisoma mabango yaliyoonyesha umbali uliokuwa umebaki kufika mpakani Gera. Ilikuwa nadra kuona watu wakizungumza. Ni kana kwamba kila mmoja alikuwa katika ulimwengu wake wa mawazo. Kila mmoja alisema na Mola wake. Kila mmoja wetu alikuwa na wasiwasi yanayoweza kutokea mbele ya safari yetu. Nilikumbuka hadithi aliyotufundisha mwalimu wetu wa somo la dini. Alikuwa ametueleza jinsi Waisraeli walivyofuatwa nyuma na jeshi la Misri ili kuangamiza. Alitueleza kwamba kama si kwa msaada wa Mungu kuwaokoa, basi wangeangamizwa wote. Nilipokumbuka kisa hicho, niliomba dua fupi ili Mungu atunusuru kama alivyowanusuru Waisraeli. Sikutaka tupatwe na janga lolote. Mungu tukumbuke. Hivyo ndivyo nilivyoomba sala yangu fupi. Kwa kuwa hayakuwa mazoea yangu kutembea kwa miguu, safari ilinilemea kila wakati. Nilitaka nipumzike kupumzika lau kidogo, lakini hatukuwa na muda wa kufanya hivyo. Nilikuwa na uchovu mwingi mwilini. Mama yangu alitanabahi nimebaki nyuma wakati mmoja. Nilimwona akiniangalia huku na kule kwa wasiwasi mwingi. Alininyoshea kidole cha shahada aliponiona hatimaye. Macho yake yalinikemea. Nilichapua miguu na kukaza mwendo. Nilimkaribia. Manyunyunyunyu ya mvua yaliendelea kunyunyuza. Baridi ilikuwa ya mzizimo. Ukungu nao uliwamba barabarani tulikopitia. Ilikuwa vigumu kuona mtu aliyekuwa mbele yetu. Watoto wachanga walilia kutokana na baridi na uchovu. Wazazi nao hawakujali kitu. Waliendelea kukaza mwendo. Ilikuwa safari ndefu. Asubuhi jua lilichomoza tukiendelea na safari kwenye msitu na nyika. Ilikuwa safari ya wakimbizi wa kikabila. Tuliamua kupumzika mara chache tulipochoka. Watu ambao walikuwa na vyakula walivitoa mikobani na kula. Wale ambao hawakuwa navyo walijikaza. Kila kitu kilikuwa kimeadimika, si maji, si chakula. Hata hivyo tulikuwa na matumaini ya kufika Gera. Huko tuliamini tungepata auni. Mshale wa matumaini ulikuwa umetufuma sote. Giza lilianza kuingia, wasiwasi ulijichora katika nyuso za watu wengi. Kina mama na kina baba walionekana kulemewa na mwendo. Mzee mmoja kwa jina Msambale alipendekeza tutafute mahali salama ili tulale hadi asubuhi. Hatukuwa na uhakika kama kulikuwa na usalama wa kutosha wa sisi kufanya makao walau kwa siku moja. Tulifika katika kijiji kimoja kilichokuwa mlimani. Tutawaambia sisi ni wakimbizi, mzee Msambale alitushauri. Msambale alikuwa kana kwamba alikuwa na hakika na aliyoyasema. Nilimpenda sana kwa ukakamavu wake. Sote tuliomba Mungu tukitumai kuwa wangetuelewa. Mara Msambale kama aliyesoma akili zetu akasema, tutawarai hadi watuelewe. Hatuwezi kuendelea safari katika giza hili. Sikujua kwa nini Msambale hakuwa na wasiwasi kama tuliokuwa nao wengi. Alionekana kuchukulia kila jambo kijuujuu, labda ilikuwa hulka yake pamoja na busara aliyokuwa nayo. Bikizee mmoja Zulu alikuwa na fimbo mkononi. Sura yake ilikuwa imekunyaa kwa mikunjo.
Miguuni hakuwa na viatu kama mimi. Nyayo zake zilikuwa na mianya ungedhani bonde la ufa. Alikuwa na kea za ajabu miguuni na sugu nyingi mikononi mwake. Kila nilipomtazama nilimhurumia sana bikizee huyo. Daima alitumia fimbo yake ya mwanzi ili kuhimili mwili wake uliolegezwa kwa uzee. Alikuwa amejifunga leso kuukuu ambayo ilichakaa sana. Alionekana kuishi maisha ya tabu. Sikuwa na uhakika kama angeweza kufika mpakani Gera, japo alikuwa na matumaini mengi ya kufika huko. Kumbe maisha ndivyo yalivyo. Alijikaza, alijihimu, alijua fika kuwa lisilo budi hutendwa. Bak badika, bak badua. Tulifika katika kijiji kilichokuwa karibu na mlima. Wakazi wake walikuwa wafugaji wa mbuzi na kondoo. Vile vile walilima mawele, mtama, miwa na mahindi. Mashamba yao yalikuwa yamestawi vizuri. Kijiji hicho kilikuwa hakijaathirika kabisa na vurugu hiyo. Wakazi wake waliishi kwa amani na utangamano. Mioyo yetu ilitulia kidogo. Tulikuwa na matumaini makubwa ya kupata mahali salama pa kupumzika. Kijiji hicho kiliitwa Mokowe. Mzee Msambale aliulizia alikopatikana mzee wa mtaa. Tulimpata. Sisi ni wakimbizi tumetoka Kisamale. Mzee Msambale alimwelezea baada ya kumwamkua. Alituelekeza hadi eneo wanakosaidia wakimbizi. Tuliomba kukaa na tukaruhusiwa siku moja tu. Jamaa hawa walikuwa na ukarimu wa kupigiwa mfano. Tuliwashukuru kwa ukarimu wao. Tulielekezwa katika mabanda mawili yaliyokuwa katika sehemu ile. Tulipangwa katika makundi mawili, wake kwa waume. Ilibidi kukarabati mahema mengi ili yatusitiri sote tuliokuwepo. Wanawake walikaa sehemu moja ya mahema na wanaume upande mwingine. Tulisongamana wakati wa kulala na kuwa sehemu tuliolala ilikuwa ndogo kwa sote kutoshea, lakini nani alijali msongamano? Akili yangu ilinirudisha nyumbani. Niliona nyumba ya mama ilivyovunjwa, samani zote kuchukuliwa na vitu kuharibiwa. Niliona picha ya moto ikiuteketea utajiri uliokuwa nyumbani. Pia niliona jinsi friji ilivyokuwa na vitu, lakini sikuwa na uwezo wa kuvifikia. Nisingeweza kurudi nyumbani huko. Nilikuona kama msitu wa simba usioishi swara. Nilipiga moyo konde. Mvua ilikuwa ikinyesha kwa nguvu, ikiambatana na upepo mkali wa kusi. Upepo ulipeperusha lile hema tulimokuwa tumelala. Hata hivyo, ilikuwa hema kubwa lenye mihimili imara ya vyuma. Halingeweza kuangushwa kwa urahisi na upepo uliovuma kwa hasira kubwa. Mioyo yetu ilijikaza tena katika sala. Ungesikia baadhi ya watu wakiomba kwa sauti za juu, wengine waliomba kwa sauti za chini. Kila mmoja aliamini kwamba Mungu angemsaidia katika taharuki ile. Baada ya saa moja, mvua ilipusa. Tuliletewa maharagwe na mahindi tuchemshe kwa ajili ya chakula ya jioni. Msambale aliwaagiza akina mama sita wapike chakula hicho. Tulikaa kusubiri chakula. Nilipokuwa nikingojea chakula cha jioni, nilihisi uchovu wa ajabu. Sikuwahi kuchoka namna hiyo maishani mwangu. Sikujua ningetembeaje kilomita nyingi zilizosalia hadi kufika mpakani Gera. Kwa nini Msambale asiombe ruhusa ili tukae hapa hata kwa wiki moja?
Nilijiuliza. Labda hakuruhusiwa. Sauti fulani ilinieleza. Hiyo ni sura ya tatu. Sura ya nne yafuata hivi karibuni. Asanti.